Nahmadu wa nusalli ala rasulil karim wa ba'd. Ahkamu mukhtasara fi shahri Sha'ban, tukiendelea na halaka yetu kwa jina Ahkamu mukhtasara fi shahri Sha'ban, na tukiwa katika fadhila ya shahri Sha'ban. Namba tatu katika fadhila ya mwezi wa Sha'ban, ghufranu dhunubi fi lailati nisfi min Sha'ban, kusamehewa madhambi katika usiku wa nisfu Sha'ban, usiku wa nusu ya Sha'ban. Kwa hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, inna Allaha ta'ala la yattali'u fi lailati nisfi min Sha'ban fayaghfiru li jami'i khalqihi illa limushrikin au mushahin. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema Allah subhanahu wa ta'ala watizama waja wake katika siku ya nisfu Sha'ban, anawasamehe wote waja wake wote ambao kwamba wanakuwa kuna makosa anawasamehe, illa limushrik, isipokuwa mshirikina. Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe mshirikina, sababu dhambi la shirki ni dhambi ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alisamehe, ila mtu akifanya tauba nasuha na kadhalika, au mushahin, au mtu ambaye kwamba ako na ugomvi na mwenzie. Na ni dalili ya kwamba katika Uislamu hatari sana kuketi na mafundo na kuketi na ugomvi na ndugu yako Muislamu. Almuslimu akhul muslim, Muislamu ndugu yake Muislamu. Muislamu ukiwa utamchukia Muislamu mwenzio, ni nani ambaye kwamba atakuwa karibu na wewe? Muislamu ukigombana na Muislamu mwenzio, ni nani ambaye kwamba atakuwa na wewe? Ikiwa Allah Subhanahu wa Ta'ala hajatuzuia kuishi vizuri na makafiri ambao kwamba hawajatupiga vita, vipi leo kuishi vizuri na Muislamu mwenzio? Lidhalika msamaha wa Allah Subhanahu wa Ta'ala unatoka ndani ya nisfu Shaaban, lakini haumfikii mushrik, mtu ambaye kwamba atakuwa anamshirikisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, au mushahin, ama mtu ambaye kwamba atakuwa kuna ugomvi na mwenzie. Rawahu Ibn Majah wa hasanahu al-Albani rahimahullah. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.